Yo yo, e bana, engineer in the building, au sio bana?
Yep.
Mambo ni aje engineer?
Shwari.
Kama kawa, tuko vizuri.
Yep. Kabisa.
Pasaka vipi? Engineer, umenikataa Pasaka. Ah!
Nimekukataje sasa?
Si pilau sijaliona?
Lipo.
Lipo? Ah, basi. Yaani hapa mama Kabenda nilikuwa namtafuna vibaya mno.
Eh?
Mimi mwezi wa Ramadhani nilikuwa nampeleka kufuturu. Alafu yeye aninyime pilau.
Eh?
Ah, sio kweli.
Eti.
Sio kweli. Sasa mshtue DJ Omi aje hapo. Yeah, mshtue DJ Omi hapo. Amevaa kofia. Kabenda, niambie ndugu yangu.
Ah, safi.
Ah, Pasaka inasemaje?
Ah, iko vizuri.
Yuko vizuri eh?
Yeah.
Ah, okay. Sawa bwana, mimi ninashukuru tumeiona Pasaka yetu vizuri.
Yeah.
Na wiki hii bwana, kwenye bwana tuongee, najua Kabenda umeshajipanga vizuri. Mzee wa maisha zaidi ya chakula.
Pasaka umeiona wapi Msiri?
Kuna mtu hapa amenitumia, sijaiona tu.
Unapata mkumbo tu.
Ukumbo vipi? Pasaka nimeiona.
Pasaka ni nini sasa wewe?
Ah, hivyo hivyo cha msingi pilau iliwepo.
Hivyo hivyo. Kumbe kula.
Au sio? Bado si ndio hapo umeniletea? Au sio bana?
Pasaka wewe kula tu.
Wewe umeshaniletea hapo. Subiri nikafanya kitu kimoja pale. Alafu yeah, bana, mzee wa maisha zaidi ya chakula. Tuna kitu gani wiki hii?
Yes. Tunaendelea na somo.
Ehe.
Nikwambia somo refu.
Twende baba, twende baba.
Unakumbuka hata tulishia wapi? Au wewe tu?
Pasaka leo. Pasaka.
Unataka tuzungumzie Pasaka?
Tuzungumzia kwa pia Pasaka leo kidogo. Baada ya kuona kwamba nimemiss.
Nikafikiri unataka tupasue Pasaka.
Na hapana, mimi nakujua mtaalamu wewe. Wewe mtaalamu kabisa. Ndio.
Ah, yeah. Yeah.
Twende engineer, twende baba. Watanzania wanakusikiliza baba. Wanasema kwamba huko ni mkweli jamani, engineer anatisha.
Wapi?
Engineer, nikusomea komenti zako?
Soma.
Okay, sawa. Nisomee komenti zako kadhaa hapa.
Soma na wale wanaotukana.
Sasa wale hatuwezi tukavisoma.
Wanafurahisha watu, wanatukana kweli.
Ni hatari. Hivyo vitu waga vikosi.
Mjinga sana huyo.
Hivyo vitu waga vikosi.
Haelewi chochote, customer care.
Umeona? Yeah, hivyo vitu waga vikosi.
Hatari sana.
Sawa, tuendelee kwanza na somo la leo alafu tutakuja kudondoka nazo time ya baadaye baadaye.
Ah, wewe soma tu. Usikamie. Msiri vipi?
Sikamii. Mimi nataka nisome leo za YouTube.
Unakamia sana Msiri. Unakamia sana Msiri.
Hapana.
Of course, wiki iliyopita tuliangalia nini Msiri?
Wiki iliyopita tuliangalia namna ya kujibrandi.
Kwa tunazungumzia marketing, eh?
Tulikuwa tunazungumzia marketing kiujumla. Umeona, kwenye biashara lazima tufanye matangazo, tulizungumzia hilo swala.
Yeah.
Tukazungumzia ukifeli kwenye customer care, kwenye biashara huwezi kutoboa, au sio bana?
Yeah, na kuna hapo ni pazungumzie kidogo kabla sijaja na somo leo.
Yeah, okay.
Nilisoma comment za wengi. It seems kuna watu wanasema kuna wateja ni haki yao, yani kulambwa. Yani kwamba kuna wengine sio wateja. Sasa actually leo nitazungumzia sana kwa hiyo part.
Huyu hapa Director Santana anasema kama unadili na wateja kutoka Facebook inabidi wewe ndio uwe mfalme. Kimpa mteja nafasi ya kuwa mfalme umekwisha. Umeona, nilidharaulika na binti mmoja wakati ninauliza bei kiasi nilipokuwa nanunua, kiasi niliponunua akaanza kuniita bosi wangu. Yaani alianza kudharauliwa kwanza alipokuwa anauliza bei na nini, unajua tena. Baada ya kununua yule binti ndio akaanza kuheshimu kwamba huyu jamaa yuko serious, au sio bana? Na huyo sasa fungua biashara na ukae mwenyewe ndio utajua unaongea.
Huyo sasa. Huyo anafurahisha huyo.
Yeah.
Yeah.
Na vitu vingine kama hivyo.
Nadhani wao wanaenda kuangalia vizuri ile series kwenye YouTube.
Yeah.
Inakuwa imetoa maelezo mazuri kuliko kwenye ako ka kipande.
Yeah. Yep.
Yeah.
Sawa.
Nadhani kwenye hiyo ya customer care ili watu hawakuelewa. Na nataka pia nikave mchakato wa namna kupata mteja kwa sababu customer care wengi walichanganya kwamba kuna wateja wengine ambao sio wateja.
Kwa hiyo akija vibaya unampiga tu marungu. Kwa hiyo ni vizuri kuwaelimisha ili waweze kuelewa mchakato wa kupata wateja.
Sawa.
Na kwa sababu tulifanya marketing, lazima tufahamu lengo la marketing ni nini.
Sure.
Na wengi wanapofanya marketing kuna kitu kinaitwa call for action. Yaani unamtangazia mtu, unafanya advertisement. Actually wiki iliyopita nilielezea vizuri kwamba marketing ni zaidi ya advertisement. Kwa hiyo hiyo ninaielezea kama vile ni advertisement, lakini sio. Kwa unapofanya matangazo ya biashara huwa kuna kitu tunalenga, na tunacholenga ni kwamba tunataka kujua watu ambao wanahitaji bidhaa yetu wako wapi. Na matangazo lengo lake sio kuuza.
Kutoa taarifa.
Kuuza ni mchakato ambao sasa hapa kwenye customer care ndio watu wanasema, huyu anasema kwamba watu wa Facebook, wewe ndio unabidi uwe nani?
Uwe mfalme.
Sasa unakuwaje mfalme wakati unataka hela? Mwenye hela ndio ameshika makali, wewe unataka pesa, huwezi ukajifanya mfalme. Ukiwa mfalme sitamuuzia nani? Kwa hiyo lengo la matangazo ni kuhakikisha tunatafuta watu ambao wanahitaji bidhaa zetu ziko wapi. Sasa kuna mchakato ambao marketing inafanya. Cha kwanza unapofanya marketing, lengo lako ni kuhakikisha unatoa awareness kwamba watu wajue upo, kama ni bidhaa huduma yako inafanya nini. Sasa katika watu uliowatangazia, nadhani kwa watu ambao wanafanya social media huwa kuna michakato wanafanya kabla ya kuanza kutangaza matangazo, ili uweze kuchagua watu ambao wanahitaji, ambao unahisi wanaweza kuhitaji bidhaa zako au huduma yako. Kwa unapofanya awareness, lengo lake ni kuhakikisha unachambua watu ambao watahitaji bidhaa yako, na watakaohitaji bidhaa yako unawajuaje? Unawajua kwenye call for action. Either unatangaza, unamwambia piga simu au tuma message au jisajili kwenye fomu hii. Kwa hiyo wale ambao wamerespond au wameitikia ule mwito wa kile ambacho unakitangaza, either kwa kupiga simu, kutuma message au kujisajili, maana yake wanakuwa wana interest. Wamejenga hamu ya kutaka kufahamu zaidi. Kwa hiyo ukishawapata either kwa text au kwa kupiga au kwa WhatsApp au kwa kujisajili kwenye form, maana yake hao ndio unawapa taarifa sasa zaidi ili waweze kuconsider, waweze kuhakikisha wanawaza kufanya maamuzi ya kununua au la. Na stage inayofuata ni sasa watu hao ambao wamefanya consideration wanaweza kanunua sasa. Alafu wakishanunua anatakiwa uwageuze wawe loyal. Sasa kuna maneno ya kitaalamu sasa ambayo kidogo yanatumika unapokuwa unatangaza bidhaa. Na tulisema hauwezi uka survive, huwezi ukafanikiwa kwenye biashara kama hutangazi biashara yako.
Sure.
Ni ngumu sana kwa sababu watu hawatajua uko wapi, bidhaa yako ni ikoje, je, ni bora kuliko za wengine au zinatatua matatizo gani tofauti na wengine.
Akina matching guy hao.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao sasa walikuwa wanalalamika kwamba wengine sio wateja, hii wajifunze kidogo, kwa sababu mteja ni hatua ya tatu. Unapofanya marketing, lengo ni kuhakikisha kama nilivyosema, unatafuta watu ambao watakuwa na interest. Kwa hiyo wale ambao umewaambia kama umependa bidhaa hii piga simu namba, au kama umependa bidhaa hii tuma message kwenda, au kama umependa bidhaa hii bonyeza link hii imlete labda kwa WhatsApp, au kama umependa bidhaa hii jisajili hapa. Hizo ndo tunaziita call for action. Wale wanaofanya kitendo hicho wanaitwa leads. Sawa? Sasa kwa Kiswahili sijui ninahitaji. Imradi nimewatolea mafafanuzi. Leads. Sasa kwa Kiswahili sijui. Wanaitwa leads. Leads ni wale watu ambao wamerespond au wameitikia mwito wako.
Yaani kama Rodrick alivyosema kwamba Taja namba kwamba watu actually wakupigie kwa namba hii watakayempigia sasa ina maana leads, si ndio?
Sasa watakaompigia wanaitwa leads. Hawajawa wateja unajua. Sasa ukidharau leads umeisha, hutapata mteja. Kwa sababu sio kila mtu atakuja moja kwa moja ananunua tu, hakuna mtu wa namna hiyo. Ukiona mtu anakuja kwako moja kwa moja ananunua, ashafanya michakato huko. Ndio ile tulizungumza kule nyuma ya referral, kuulizana.
Kuulizana, reference. Yeah.
Kwa hiyo leads ni wale walio chukua hatua ya mwito wako baada ya kufanya matangazo.
Sure.
Sawa, hao ndio tunaita nini? Leads.
Leads.
Sasa hawa wakitoka kwenye hatua hiyo ya leads baada ya kufanya wewe matangazo, ukishawapata hao, unaanza sasa kuwapa taarifa. Unawapa taarifa zaidi kuhusu uwezekano wa wao kufanya kununua hiyo bidhaa yako. Watakaoulizia ulizia na kuweka promise promise kwamba tutafanya 1 2 3, au unawatoa kwenye leads unaweka kwenye kundi lingine wanaitwa prospect au wateja tarajiwa.
Ndio.
Mtu anaweza akakuuliza kitu leo asinunue, lakini kesho akanunua. Kwa hiyo huyu ambaye ameulizia na umempa taarifa za ziada kuliko yule ambaye alijipiga tu simu au akijisajili, huyu tunamuita prospect, mteja mtarajiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiweza kuwashawishi watu hawa halafu wakaweza sasa kununua, hao ndio tunaita nini? Customer, mteja.
Customer.
Sasa wateja wamegawanyika kwenye makundi mawili. Sawa?
Ndio.
Mteja kwa Kiingereza kidogo wanaita customer alafu na client. Ukisoma vitabu mbalimbali unagundua kwamba customer tunawaita wakati mwingine transactional, ni mteja ambaye ananunua mara moja,
Ndio.
yani hamtengenezi mahusiano, yeye ananunua mara moja na kusepa. Lakini huyu customer anaweza kageuka kuwa client. Client maana yake ni mtu ambaye yeye ananunua kwako kwa mahusiano, ni relationship driven, ananunua kwako kwa mahusiano.
Client. Kwa kuna tofauti ya customer na client.
Yes. Customer ni yule anayenunua mara moja au mara mbili, na wala hataki kujua sana Msiri, wala hataki kujua wewe unatoa bidhaa nzuri zaidi, yeye amependa bidhaa yake, he doesn't care, hajali kwenye machimbo huyo bwana uko. Ashajua bidhaa ile inapatikana kule, akienda akikuta chochote ananunua, alafu kimwambia kesho ulinunuaga wapi akumbuki. Huyo ni customer.
Huyo ni customer.
Lakini client anarudi rudi.
Client ni yule mtu ambaye Lord, vipi? Bwana, kitabu kile.
Na mara nyingi, yes, na mara nyingi client ndio huwa tunawakopesha.
Kingine.
Yeah.
Wafanyabiashara wengi wanafanya makosa kumkopesha customer. Alafu anajikuta kuna wale wafanyabiashara wenzangu wale wanatembeza vyombo wale, wanamkuta mama anasukwa yuko sehemu. Nishawahi kuwahoji baadhi wakanisimulia, nikamwambia mnajitahidi. Anamkuta yuko sehemu amekaa, wanasukana, wanapiga story.
Na kumkopesha.
Akamwambia wewe njoo, sufuria shilingi ngapi?
Matatizo unayataka mwenyewe.
Sufuria hii ngapi? Kwa mkopo 30,000, kwa cash 20,000.
Namjua.
Anambia nikopeshe. Baada ya wiki ngapi? Wiki 3. Sawa. Wiki 3 zikifika anarudi pale, anakuta kumbe yule haishi pale, alikuwa ameenda tu kusuka. Anamuuliza yule, akasema yule alikuja kusuka mwenyewe, sijui yake anakaga wapi. Si unajua bongo unaweza kujua na mtu unasijua anaishi wapi.
Yeah.
Asante.
Kwa hiyo unakuwa umepoteza. Sasa yule ni customer tu, ni one time, tena hajanunua. Huwezi kufika mtu mara ya kwanza tu mteja unamkopesha. Tunakopesha client, mtu ambao ushatengeneza mahusiano naye, ushajua nguvu ya manunuzi yake, si unanipata? Huyo ndio unaweza kusema unamkopesha.
Namkopesha.
Lakini mtu hawezi akafika tu mara ya kwanza anaulizia bidhaa na kukwambia nikopeshe, na wewe unakopesha. Kwenye biashara haiendi hivyo. Kwenye kampuni kubwa mara nyingi wanatengeneza vigezo. Kuchukua vitu kwa credit, kwa mkopo. Wanatengeneza vigezo kwamba labda uwe umefanya mauzo labda mpaka milioni kadhaa au umenunua mara kadhaa, ili wajiridhishe na nguvu ya manunuzi ulionayo.
Sio tukukopesha hapa wewe tena patashika tena.
Unaweza ukafika tu, nikopeshe kitu cha milioni 1. Kumbe hiyo hela uliipata, yani hela zako unavyozipata ni ngumu sana kupata milioni. Kwa hiyo unakuta siku hiyo umekopa ndo na michongo yote imekufa. Unajikuta na madeni afu jamaa amepata hasara. Kwa hiyo mchakato huu wa leads, prospect, customer, client huwezi ukaukwepa. Kwa hiyo mtu anapokuja dukani kwako kukuuliza kitu, hata amekuuliza mara 10, mara 5, mara 7,
Mjibu.
huyo tayari sasa ameruka kwenye lead, amekuwa prospect, unajua Kwa sababu anayekuulizia na mna exchange information sio lead tena, ni prospect.
Ndio.
Yaani huyu ni mteja mtarajiwa. Sasa huwezi kumpiga mawe mteja mtarajiwa, kwa sababu hakuna atakayekuja tu anafika anatoa hela. Oya, nipe hiyo. Shingapi? Shingapi? Shika. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukianza kusema oh, huyu ananiuliza rangi, kuna mmoja aliandika kwenye WhatsApp sehemu fulani, I mean kwenye Instagram, sijui ilikuwa kwenye page ya nani, kwamba unakuta mteja kakuuliza rangi zote. Rangi zote kauliza na umemtumia. Alafu anakuuliza rangi zingine. Na hizi hauna. Jamaa anasema sasa hii kero bwana. Sasa mteja huyo anakuwa hajawa mteja kwa sababu hajanunua. Mteja ni yule aliyefanyaje? Aliyenunua. Huyu ni prospect. Sasa ukimtreat vibaya huyu hawezi kuwa mteja. Na pia unapokuwa unamuuzia mtu lazima uangalie ni hivi navyo mtreat hivi ambavyo namchukulia hivi, majibu nayo mpa, atarudi kweli? Anaweza karudi. Kwa sababu unaweza kumdharau mtu kumbe ana hela. Wengine wanasema don't judge a book kwa kutumia nini?
A book.
By cover.
Kwa kutumia cover. Yani jaribu kusoma content.
Sure. Sawa, sawa, tumekuelewa Dr.
Si unanielewa?
Engineer Kabenda Balete.
Jamani, mimi nimekuwa doctor lini msi?
Si umesema juu wiki iliyopita kwamba utakuwa dokta.
Sasa nitakuwa doctor wa nini?
Sasa ndio na mimi nimekubless sasa, si blessing.
Doctor nini?
Dokta wa biashara.
Hamna bwana.
Dokta wa biashara. Sawa, wiki hii sasa tunaendelea wapi? Kwenye customer care, si ndio?
Yeah, hiyo nilikuwa nina kwa sababu haya mambo sikuyaeleza last week, na tulikuwa tunazungumza sifa za mjasiriamali.
Una Sawa sawa.
Tulizungumzia masoko, lakini pia tukagusia hiyo matangazo na customer care. Na leo labda tuzungumzie sasa ujuzi wa usimamizi wa fedha.
Ujuzi wa usimamizi wa fedha. Hapo ndo patamu sasa. Mimi mwenyewe ndo wa bwana mwanangu Rodrick hapa ukabaki sasa. Au sio bana? Ili tujifunze hapa.
Tujifunze maswala.
Engineer, tupe ujuzi baba, tupe.
Yeah. Sasa kwanza wateja kama tulivyoeleza hapo, wateja ndio biashara yenyewe. Yaani ukiwa na biashara afu una wateja, biashara imekufa hiyo. Kwa hiyo wateja ni watu ambao unatakiwa waheshimu, kwa sababu wao ndio watakaoleta fedha kwenye biashara yako. Usipowaheshimu basi biashara yako haitaenda kokote, kwa sababu pesa zote unazipata kwa wateja. Sasa ukishatengeneza maarifa bora, halafu hayo maarifa yakakusaidia kuweza kupata wateja na kuendelea kuwashikilia wateja ili waendelee kurudi kwako, kwa sababu hapo ndo kuna trick. Ukiwa na wateja ambao hawa niliozungumza ni customer, ananunua kesho harudi, unatafuta mwingine, kesho kutwa harudi, unatafuta mwingine, kukua inakuwa ni kazi.
Ndio.
Ili uweze kukua, unatakiwa ujitahidi wateja uliowapata usiwapoteze, uhakikishe unawapata. Kwa hiyo baada ya kupata wateja ambao sasa wanakaa, ndipo sasa unaweza ukatengeneza fedha, na hiyo fedha sasa ndio tunataka tuizungumzie, unaisimamiaje. Kwa hiyo ukishapata fedha kwanza, kabla ya kuingiza fedha lazima uhakikishe biashara yako na wewe ni vitu viwili tofauti, na hili tulishawahi kulizungumzia siku za nyuma kwamba biashara yako na wewe mnatakiwa muwe na akaunti tofauti. Huwezi ukasimamia fedha za biashara yako alafu ukazigeuza ni fedha zako.
Personal account.
Yes.
Yaani unatakiwa una akaunti ya biashara zako na akaunti yako binafsi.
Na akaunti, hapo ndo tunaanzia.
Asante, twende baba.
Na kitendo cha kuwa na akaunti ya kwako ikawa ndo ya biashara, hata kama ni sole proprietor. Sole proprietor maana yake ni Ni biashara, wewe ndio mmiliki pekee ya biashara hiyo. Unasajili BRELA jina. Ukishasajili BRELA unaweza ukapata leseni ya biashara yako na unaweza ukafungua akaunti kwa jina la biashara yako. Ni vizuri ufungue biashara kwa jina la biashara, sio kwa jina lako, kwa sababu kuna sehemu ukifika huwezi kufanya kazi na taasisi. Taasisi kishaona jina linasoma jina lako, wanajua wewe sio mfanya biashara, ni day worker au freelancer tu. Wanahitaji biashara isome, account isome jina la biashara yako.
So,
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na pesa zinapoingia kwenye biashara yako, ukizichukua bila utaratibu ni mwizi, kama unavyoibia watu wengine. Yaani ujue wewe ni mwizi kwenye biashara yako, kwa sababu biashara ina mahitaji. Unajua ukishaingiza hela, ukishafanya mauzo, lazima utoe gharama ya manunuzi, si ndio hivyo?
of course.
Ukishatoa gharama ya manunuzi unapata faida ghafi inaitwa. Ukishatoa faida ghafi, unatoa matumizi, expenses, ambazo hizo mara nyingi hazitokani na bidhaa hiyo, labda ni maji, usafiri, wages, posho, mishahara labda kama unayo. Lakini kama uko peke yako kwenye hiyo biashara, wewe ndio mfanyakazi namba moja.
Moja.
Kwa hiyo unatakiwa ujilipe. Kwa hiyo hela ikiingia, na ni vizuri pesa yako ipitishe kwenye akaunti ya benki, hata kama ni 15,000, 20,000. Kama unataka kuja baadaye kukopa, watakuitisha historia ya nini? Ya mapato yako,
Akaunti yako
Bank statement.
bank statement. Kwa hiyo ni muhimu kupitisha hela kwenye akaunti alafu zitoe. Mwingine atasema 10,000 makato. Okay, ni wewe utakuwa hii shule haikuhusu sasa, kwa sababu huhitaji kukua. Lakini anayehitaji kukua kesho aseme anahitaji akope kwa sababu biashara yake inafanya vizuri ila mtaji hamna, unahitaji bank statement ambayo inaonyesha hela zinavyoingia na kutoka.
na inapotoka
Kwa hiyo lazima cha kwanza kwenye ujuzi wa usimamizi wa fedha, cha kwanza ujitenganishe wewe
na biashara
na biashara, muwe watu wawili tofauti, lakini ujitengenezee posho.
tofauti.
Sio faida zote unachukua unanunua kiwanja, unafanya biashara, unafanya biashara, faida yote unachukua unapiga tofali, unafanya biashara, faida yote. Siku mfumuko wa bei ukipanda, vitu purchasing power za watu huwa zinaporomoka inflation ikiwa kubwa. Sasa purchasing power za watu zikishuka, wanaanza kupunguza matumizi ya kwenye vitu vya anasa. Kama unauza nguo, watu wanaona nguo tatu hizi mpaka ziishe, anakausha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nguvu za manunuzi, kama mtu alikuwa ananunua vitu vinne ulivyokuwa unauza, anaanza kununua viwili. Kwa hiyo mauzo yanafanyaje? Yanapungua. Na ndio maana unakuta watu wengine kwenye biashara wanasema, da, mwaka jana biashara ilikuwa inalipa sana yani. Lakini mwaka huu biashara inazingua. Sasa ni mambo kama haya, mfumuko wa bei, vitu vikipanda bei, watu wanapunguza idadi ya vitu walivyokuwa wananunua, au vitu vingine ambavyo walikuwa wananunua wanaanza kuviacha, vinakuwa kama unnecessary. Kwa hiyo ni muhimu kutunza fedha ya biashara na kujilipa, ili sehemu ya faida unayoipata uongeze units. Kama unauza bidhaa uongeze bidhaa, kama una mfumo wa kuuzia uwe na hela ya kuuboresha. Sio, kuna mtu aliwahi kuja kuniambia, bwana, nina mfumo wangu, nataka, nimekuwa nikifanya biashara, nataka niweze kukuza biashara. Akasema ni vizuri. Akamwambia biashara inalipa sana. Akasema safi kabisa. Akamwambia una muda gani? Akamwambia miaka 3. Akasema good. Hebu naomba hesabu za mwaka jana,
Hana.
alafu sasa hivi una kiasi gani? Hana hesabu, hazipo. Hela alizo nazo mpaka sasa hivi hazijulikani ziko wapi na ni shilingi ngapi. Sasa mazingira kama haya hauwezi ukakua, na hakuna mtu anayeweza kuwekeza kwako, hata kama una wazo zuri la biashara, nobody. Kwa sababu ukikosa discipline ya matumizi ya fedha hauwezi kufanikiwa kukuza biashara yako na kuwa kubwa. Na ndipo hapa ambapo wengine sasa biashara ikishakuwa imefika sehemu fulani, wanafilisika. Yaani kuna mtu mwingine kitendo cha biashara kukua tu anafilisika hapo hapo. Wakati wengine wanatamani biashara zikue, yeye ikikuwa anafilisika. Kwa sababu ikiongezeka anakosa discipline ya matumizi ya fedha. Anaanza kutumia vibaya.
Vibaya.
Huwezi ukafanya biashara mwaka mzima afu biashara haina hata 100 na ulikuwa unapata faida. Haiwezekani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye ujuzi wa fedha ni kutunza hesabu. Sasa ndicho ambacho nimetoka kudokeza kwa wajasiriamali ambao wengi wanaingiza hela, ukimuuliza mapato ya mwezi uliopita hakumbuki wala hajui. Kwa kitu cha kwanza ni rekodi ya fedha. Ujue hela imetoka wapi na imeenda wapi. Hiyo ndio tunaita cash flow. Pesa imetoka wapi, imeenda wapi.
Wapi?
Hiyo ndio tunaita nini?
Cash flow.
Msiri nini?
Cash flow.
Yani cash in, cash out.
Cash flow.
Cash in inatujulisha hizi hela zimetoka wapi. Cash out inatuambia hizi hela zimeenda wapi. Cash flow ndio msingi wa biashara,
Definitely.
blood life ya biashara. Cash in, cash out. Sasa walio wengi wafanya biashara wanajua walichokiuza, ila ziliko kwenda huwa hawajui. Na bahati mbaya wanajua at a particular time. Yaani ukimuuliza mauzo ya jana ndio anakumbuka. Kishaanza mwezi, miezi miwili, sita, kimwambia nipe mauzo yako mwezi wa kwanza. Mfano mwaka huu si tuna mwezi wa 4 saizi. Namuuliza mtu, naomba mapato yako na matumizi ya Januari, hana. Na ukimuuliza uingiza shilingi ngapi, hakumbuki. Ulitumiaje? Hajui. Sasa sio biashara hii. Msiri, hiyo sio biashara.
Nakusikiza kwa makini mzee wangu.
Hiyo sio biashara. Na wajasiriamali ninawashauri tu kuanza kufanya hesabu sasa. Kuna software nyingi tu, kuna viapo vingi vinatangazwa kila siku. Tunza mahesabu, tunza mahesabu kwa mwezi sijui 10,000 wengine wanachaji. Ambavyo yani unaweka idadi ya vitu ya bidhaa ulizonazo, kiuza unaandika Kiswahili. Zile data zinakusaidia.